Shaka na kikosi cha Simba kwenye hizi mechi mbili, wamemtazama Simba wa leo dhidi ya Kagera Sugar, Simba dhidi ya Ken Gold. Wanaona labda kiwango hakiwezi kukubatwa na Young Africans. Vipi wewe kitaalamu, Yanga unaona kabisa Yanga ameshinda goli 5 kule, leo ameshinda goli 3. Wanaona kama vile kuna uzani kwamba Simba vyovyote vile huenda akafa. Watoe hofu labda mashabiki wa Simba.
Mwandishi umetumwa. Yaani unaweza ukafanya hii comparison ya hii mechi dhidi ya Kagera Sugar na kwenda mechi dhidi ya Yanga Afrika. Like serious, hii ni mechi ambayo Simba kwanza walikuwa wanalinda wachezaji wao wasiumie. That's fact number one. Fact ya pili, ukiangalia kocha alijaribu kuput wachezaji ambao asilimia kubwa ni wale wao wapata nafasi za kucheza. Mtu kama Ladack Chasambi hajacheza muda mrefu, Valentino Oma leo amecheza kushoto, umeona Duchu amecheza kulia, umewahi kuwashuhudia kwenye full mkoko wa Simba. Kwa hiyo hii sio mechi ambayo inaweza kukupa determination kuelekea mechi yenyewe. Hii ni mechi ambayo ilikuwa inakamilisha ratiba na of course kocha hajaweza kuweka mbinu zake zote. Kama unataka kuona, hii ni mechi ambayo kocha aliwapa tu wachezaji wacheze, lakini hakutaka kukaza. Wewe Fadlu angetaka hii mechi angemtia Mpanzu ndani, angetia Mukwala ndani, angemtia labda let's say labda Ateba, angetia Kibu kule, angetia Kaponge, angetia Zimbwe. Wewe unafikiria kitu gani kingetokea? Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo ilikuwa kocha anataka relaxation kuelekea mechi ya dabi. Kwa hiyo sioni kama ni mechi ambayo unaweza ukaichukua ukaipeleka dhidi ya Young Africans. Mechi ya Yanga ni mechi nyingine tofauti kabisa. Sababu unapocheza na Yanga ni kama vile unacheza michuano ya kimataifa kwa level ya nusu finali ya CAF au finali ya CAF, kwa sababu ndio uzito au uzani kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. So sioni kama hii inaweza ikawa kipimo sahihi dhidi ya Young Africans.
Kuna moja mbili kuelekea dabi ya Kariakoo, lakini bado kunalinganisha Jean Charles Ahoua dhidi ya na Pacome Zouzoua. Hebu maliza huu mzizi wewe sasa kitaalamu.
Kwanza mpaka sasa hivi top scorer ni Jean Charles Ahoua, of course. Leo hajafunga na ametolewa na kocha, uliona ananungunika. Alikuwa akisikilizia labda kule kuna mtu ataongeza, lakini bahati nzuri na mbaya ni kwamba Clement Mzize leo hajafunga goli. Yaani Mzize leo hajafunga, amefunga Chama, mara Onyango kajifunga, mara huko naye Baka kafunga, Max sijui kafunga, Duke kafunga, afu yeye Mzize hafungi. Kwa hiyo Ahoua yeye tayari amerelax, yuko pale kwenye kiti chake cha ufalme, tayari ni top scorer wa msimu. Issue ya MVP, najua kuna propaganda zimeanza kuandaliwa, na jana nilikuwa nimeandika kwenye page yangu ya Instagram kwamba mpira wetu wa kibongo una unafiki mwingi sana. Yaani Pacome Zouzoua tayari ameshaanza kupewa kwamba ndo MVP, most valuable player. Pacome amehusika, magoli aliyohusika ni tofauti na Jean Charles Ahoua. Lakini huwa watu wanashindwa, na kamati pia naiambia kamati ya uandaaji wa tuzo, wakiingia kwenye mtego watatoa tuzo bila wao kutarajia. Kwa sababu gani? Kinachoangaliwa kwenye tuzo kwanza ni distance covered, yani namna ambavyo mchezaji amecover distance kubwa uwanjani. Angalia work rate ya Pacome Zouzoua na work rate ya Jean Charles Ahoua. Dakika ambazo amecheza Jean Charles Ahoua ni dakika ngapi? Compare na Pacome Zouzoua ambaye alipata majeraha, sio? Kufunga is not big deal. Issue ni mchezaji amecover distance kwa kiwango gani uwanjani. Mchezaji amekimbia kilomita ngapi uwanjani? Mchezaji amecheza dakika ngapi uwanjani? Ana kadi ya njano? Hana. Amechukua tuzo ngapi za man of the match mfululizo? Utaona amechukua pia tuzo nyingi, ingawa Pacome amechukua 7, sio? Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba mpaka sasa hivi Jean Charles Ahoua kwa namna ambavyo ameconsider idadi ya magoli mpaka sasa, goals involvements mpaka sasa hivi mtu ameshagonga kitu hadi kufikia 25 bro. Unaweza vipi kumtoa kuwa yeye ndio sio MVP? Yaani kama kamati ya tuzo haitaweka matabaka na kama watasema hamna haja ya kubalance, Jean Charles Ahoua anaweza akachukua top scorer, anaweza akachukua most valuable player kwa maana MVP, anaweza akachukua kiungo bora. Yaani anaweza akachukua kiungo bora, anaweza akachukua MVP, anaweza akachukua top scorer.
Kwa tumalize kwa upande wako, nampa tayari.
Jean Charles Ahoua ni MVP, most valuable player.
Shukrani sana